Mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kutoka China, sasa yuko hapa nchini Kenya, na kama ilivyo kawaida yake, mtazamaji wangu, ameingia ground tena ili aendelee kufanya maendeleo pamoja na ziara zake za kisiasa. Na asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kule Kibera, Nairobi County, ambapo alikuwa ameenda kukagua ile miradi ya affordable housing ambayo amekuwa akisema ya kwamba imeajiri vijana wengi hapa nchini Kenya na itaendelea kuajiri vijana zaidi. Lakini cha kushangaza, mtazamaji wangu, ukiangalia yale mapokezi ambayo William Samoei Ruto amekumbana nayo pale Kibera siku ya leo, ni ishara tosha ya kwamba ground imebadilika na Wakenya wamechoshwa na hii serikali ya fake promises, serikali ya kudanganya Wakenya, serikali ambayo imepandisha gharama ya maisha. Hata ukiweza kusikiza vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza siku ya leo, bado ameendelea tu kupeana promises. Yeye yake ni kupeana tu promises. Kila mahali anaenda anasema ya kwamba tumetenga, tumepanga, tutafanya, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kinafanyika. Yaani ni serikali ambayo Wakenya wamekuja kuizoea kwa zile fake promises. Hata mahali tu William Samoei Ruto anaenda, Wakenya tu wanajua huyu anatudanganya, kwa sababu ni mambo mengi ameyasema kuanzia mwaka 2022 wakati aliingia uongozini. Ni mambo mengi amekuwa akipromise Wakenya, lakini ni machache sana ambayo ameweza kuyatimiza. Na pia siku ya leo wakati gavana wa Nairobi County Mheshimiwa Johnson Sakaja alikuwa anawahutubia wale Wakenya, aliweza kuwa heckled. Wale Wakenya ambao walikuwa wamekongamana pale walikuwa wanampigia kelele, hawakumpea nafasi hata aweze kutoa ile hotuba yake kwa urahisi ama kwa amani. Walikuwa tu wanalia maji, wanasema ya kwamba Kibera hakuna maji. Na William Samoei Ruto yuko pale siku ya leo na ameweza kujionea ni kweli Wakenya kutoka Kibera wamekuwa wakiumia, hakuna maji safi, ilhali gavana wa Nairobi County yuko pale. Na ndio manake umeona wakati gavana wa Nairobi County alikuwa anazungumza, alilazimika kukatisha ile hotuba yake kutokana na makelele ambayo alikuwa anapigiwa na hawa Wakenya kutoka hapa Kibra. Hawakuwa wanataka kusikizana na yeye. Akiongea tu kitu wanasema hapana, hapana, tunataka maji. Kumaanisha hawa Wakenya wameumia kwa muda mrefu chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, lakini wamekuwa tu wakipewa promises, tutatenga, tutafanya, tumepanga, lakini mwisho wa siku hakuna jambo lolote ambalo linafanyika. Kwa hivyo ground inaendelea kubadilika na Wakenya wameanza kuhama ama kumhama William Samoei Ruto. Wamekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya na muda unaendelea kuyoyoma. Vijana hawana kazi, gharama ya maisha inazidi kupanda. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia vijana vile ambavyo waliuliwa wakati walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Ilhali William Samoei Ruto wakati alichukua uongozi mwaka wa 2022 aliwahakikishia Wakenya kwamba under his government hakuna extrajudicial killings zitatokea. Lakini mtazamaji wangu, mimi na wewe tuliona vile ambavyo wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, baada ya kupenya na kuingia kwenye bunge la kitaifa, kuna mauaji mengi ambayo yalifanyika pale. Na pia hiyo siku ya maandamano, mtazamaji wangu, ulikuwa unaona tu miili ya Wakenya imeanguka tu kutokana na yale mauaji ambayo yalisababishwa na maofisa wa usalama ambao wako ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo ujionee mwenyewe vile ambavyo mambo yalikuwa siku ya leo pale jijini Nairobi, ambapo William Samoei Ruto amekumbana na wakati mgumu kuwahutubia wale Wakenya ambao hawakuwa wanamsikiza, ambao tu walikuwa wako moodless, yani ni kama hawatambui kama uwepo wa William Samoei Ruto ulikuwa pale ama uwepo wa rais ulikuwa pale Kibera, kwa sababu wamezoea na wao tu walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Hawaoni kama ni kitu cha maana rais yuko pale, kwa sababu wanajua tu mwisho wa siku ni uongo amekuja kuwapea na hakuna maendeleo ambayo analeta, na kama atayaleta, mtazamaji wangu, ni maendeleo machache sana. Hebu sikiza vile ambavyo ama ujionee vile ambavyo Johnson Sakaja ameweza kuwa heckled mbele ya William Samoei Ruto jijini Nairobi, Kibera siku ya leo.
Nimepeana instructions saa hizi, contractor anakuja kutengeneza hiyo borehole ile kwa hapa Undugu Grounds. Munipatie siku 7 tu, contractor atakuwa hapa kutengeneza hiyo maji ili maji mpate, sawa sawa. Haya, ya pili, mavijana mkiitiwa hii kazi yenye rais anasema, tafadhali mjitokeze kufanya hiyo kazi, sawa sawa. Juu kazi ni kazi. Tumekubaliana. Ya mwisho, saizi rais, watoto wetu wanapata chakula kwa shule zao. Shule zetu zote sasa zimepata dishi na county, watoto 300,000 wanapata chakula kila siku. Si ni fiti? So hiyo mambo ya maji, wangapi wanataka maji? Wangapi wanataka maji?
Mtazamaji, naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine ameendelea kupeana promises. Yaani yeye kila mahali anaenda lazima awaahidi Wakenya, tumepanga tutatenga bilioni fulani, milioni fulani kwa ajili ya mradi. Hebu msikize mtazamaji wangu alafu tutaendelea.
Mimi nataka niwaeleze vile vile, ile nyumba ingine iko hapa, hiyo mahali kuna ekari 22,000. Pia na pale tumeweka enumerators, wana enumerate wale wanaishi pale, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni?
Na mtazamaji, hayo ndiyo mapokezi ya kwanza baada ya William Samoei Ruto kutoka kule China. Hii ndiyo ziara yake ya kwanza ya kufanya maendeleo. Na kutoka kule China alitoka na shilingi bilioni 40. Na zile bilioni 40 kutokana na ripoti ambayo tulipata kutoka kwa serikali ni kwamba zilikuja kukamilisha zile barabara ambazo zimekwama. Kuna miradi mingi ambayo ilianzishwa ya ujenzi wa barabara na ikafika mahali ikakwama kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kutosha. Na sasa ni wakati mwafaka ambao serikali ya William Samoei Ruto itaanza kurekebisha zile barabara na kukamilisha ile miradi ya barabara ambayo ilikuwa imeanza. Lakini Wakenya bado hawana imani na hii serikali, na kila mahali tu William Samoei Ruto anaenda, kuna kundi la Wakenya ambao tu watakuwa mahali wanampinga, hawataki kusikia yale mambo ambayo amekuwa akisema tu ya kawaida ya uongo. Kuna maeneo ambayo William Samoei Ruto amezuru zaidi ya mara tatu tangu mwaka wa 2022, na katika yale maeneo amekuwa akizuru, amekuwa akipeana the same promises. Yaani unapitia mahali unapeana promise, hiyo mara nyingine promise, na mara ya tatu bado unapeana promise na hakuna jambo lolote ambalo linafanyika. Kama ni barabara uliwaahidi Wakenya bado hakuna. Kama ni mashule bado hayajajengwa. Kama ni stima bado Wakenya hawana. Kama ni hospitali bado Wakenya hawana hayo mambo yote. Mpaka wanakosa imani na serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu ya uongo na fake promises. Mtazamaji, William Samoei Ruto sio mbaya ama si kiongozi mbaya, bali ni yale mambo ambayo anawapea Wakenya, promises ambazo anajua kabisa hawezi kuzikamilisha. Ni yale mambo ambayo anafanya ndani ya hii serikali yake ambayo yanamfanya yeye aonekane kama kiongozi mbaya. Lakini iwapo watabadilika, mtazamaji wangu, pia Wakenya wanaweza badili nia yao waweze kumchagua tena kwa muhula wa pili ifikapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.